Mtazamaji wa Travel Gospel, mimi ni Mbushi Kwilasa. Karibu sana kwenye mahojiano maalum hapa leo. Tupo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Bondeni, mtaa wa Bondeni, ambako tutakwenda kuzungumza nao mambo mengi kuhusiana na ujenzi wa kanisa lao ambao wanaendelea nao kwa hivi sasa, ujenzi wa kanisa jipya ambalo mwanzo kanisa lililokuwepo wameamua kulitanua zaidi na kulijenga kwa namna nyingine bora zaidi. Je, nini ambacho kiliwasukuma kwa ajili ya kuanza ujenzi huu na ni kwa namna gani ujenzi huu unaendelea? Tutakwenda kuwasikiliza hapa. Uzuri, ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa mahojiano haya kufahamu mengi zaidi. Kama ambavyo tumekueleza mtazamaji wa Travel Gospel, sisi tupo leo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Bondeni, mtaa wa Bondeni. Tunazungumza nao kuhusiana na ujenzi wa kanisa lao, na hivi sasa hapa tunaungana na mkuu wa majengo, yeye atakwenda kutueleza mambo mengi zaidi kuhusiana na ujenzi huu mzima ulivyoanza, mchakato wake mpaka sasa ambako umefikia kwa hivi sasa. Nini ambacho kinaendelea kwa upande wao, atakwenda kutueleza yeye mwenyewe.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Mimi naitwa Dickson Kiboe. Ya, kwa mwaka huu ni katibu wa ujenzi. Kwa ujenzi hayupo, kwa hiyo nimekaimu nafasi yake. Ya mwaka jana nilikuwa mkuu wa ujenzi na mwaka juzi.
Mchakato wa ujenzi wa hili kanisa unaweza ukatupitisha kidogo, mlianzaje? Nini ambacho kilikuja mkaamua kuanza ujenzi mwingine mpya ambao tunauona hivi sasa?
Sababu kuu kilichotokea kwamba tuanze kujenga jengo lingine ni kwamba wingi wa watu, hasa tulipokuwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Mkwawa wanaitwa TUCASA. Wakati wa jua, wakati wa baridi, unakuta watu wamekaa mpaka nje kule, wengine nje ya jengo. Sasa ikawa kama ibada haiendi vizuri. Lakini tulikaa kama washiriki wa Bondeni tukasema kwa nini tusiongeze jengo letu? Mwanzo ilikuwa tujenge upande ule, kuna kiwanja kule nyuma. Kuvuka korongo tu kuna kiwanja. Lakini tukaona pana kuna mambo mengi ya kufanya kwenye viwanja. Sababu unatoa kiwanja kanisa hapo unajenga kule, unabana nafasi. Kwa nini tusiongeze nani kanisa ndani ya kanisa hapa? Ya, ndio maana tukaamua kujenga kanisa nje ya kanisa. Ndio ilivyokaa. Kanisa ndogo na hii ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na mchungaji Mbogo. Kweli alishirikiana na sisi vizuri kwa mawazo mazuri kwamba tuweze kujenga jengo. Hata ramani alitafuta yeye. Mchungaji wetu mchungaji Mbogo. Hata ramani alihusika yeye mwenyewe kutafuta, akaleta kwenye baraza, baraza wakapitisha. Ndipo tukaanza process ya kwanza kuchangisha hela kwa ajili ya ujenzi.
Ujenzi huu umeanza mwaka gani kama unakumbuka vizuri?
2023. Ya, mwanzoni.
Na matarajio yenu ilikuwa ni mtumie muda gani mpaka kulikamilisha kanisa hili?
Kwa Mungu kwa kweli tulipanga tutumie miaka isizidi 5. Lakini kama unavyoona tunapigana, imefika hatua hiyo, watu wanajikamua, na ujue kwamba ndani ya kanisa kuna mambo mengi. Kuna effort, kuna makambi, kuna vitu vingi nahitaji pesa. Sasa huwezi ku deal tu na ujenzi wakati mambo mengine unayaacha. Unaona? Kwa hiyo ndio unavyoiona kwamba tumefika hatua hii kwa michango ya washiriki tu. Hatujawahi kuitisha harambee mpaka tulikofikia hapa.
Kwa maana ujenzi wote huu ambao mnaendelea nao tangu mmeanza ni michango ya washiriki wenyewe, wanachangia kidogo kidogo.
Michango ya washiriki. Kasoro mshiriki wetu ndugu Alpha Mgimba anatokea Kisiwani, ndiye alituchangia kokoto. Mungu ambariki sana. Kokoto hayo unayoona tunatumia alituletea lori ngapi? Mbili. Mpaka leo tunatumia. Baki kidogo tunaendelea kutumia vile vile. Ndio huyo peke yake alihusika.
Unaweza kutueleza kidogo? Kwenye ujenzi kuna mambo mengi. Kuna changamoto, kuna yale ambayo yanakwenda vizuri. Nini ambacho ni changamoto kubwa kwenye mchakato wa ujenzi wa kanisa hili kama hili kubwa tofauti na ambao mlikuwa nalo mwanzo?
Mchakato wa ujenzi niseme kwamba ni upatikanaji wa pesa tu. Ndio changamoto kubwa. Kama unavyotuona hapa, najikamua tu. Yaani hatuna source za kupata pesa. Ni hawa watu wanaosali hapa. Vipato vyetu pia vya kawaida. Sasa ndio changamoto kubwa. Ya kwamba uwezo wa kupata hela kwa pamoja hatuna. Lakini tuna mpango wa kwamba tulikofikia bado, kama unaona eneo la chini pale bado hatujaziba matofali.
Kiziba tu. Nataka tuitishe harambee. Hata wewe mwandishi wa habari uje ushiriki tuchangie chochote. Umeona eh?
Bila shaka Mungu ni mwema.
Yeah. Kwa hiyo tuna mpango wa kufanya harambee kubwa. Kweli hapo tulikofikia tunahitaji hela kubwa. Kwa sababu ni kupaua. Sio chini ya milioni 100.
Wanasema Ruge imeshabadilika, imesha finishing.
Yeah. Ile finishing eh. Kwa hiyo tulikofikia hapo kwa kweli ni pagumu. Tunamuomba sana Mungu na washiriki nimekuwa nikiwasisitizia kwenye maombi yao waombee ujenzi wetu wa Bondeni. Kwa sababu tukofikia hapa tunahitaji hela kubwa. Milioni 100 na kitu sio mchezo. Kuipata kwa pamoja. Angalia miaka mingapi toka 2023 mpaka leo. Almost tumetumia karibia milioni 50. Lakini kidogo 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 tu tunakamwana wa washiriki humu humu. Umeona?
Kuna watumishi wa Mungu pia wanakutizama hivi sasa unapozungumza hapa. Pengine unaweza ukawaambia neno lolote juu ya ujenzi wenu. Kuna mtu anaweza akawiwa kwa namna gani, anaweza akawafikia na kuunga mkono, ama ni kwa namna gani?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa hilo. Ni kweli tumekuwa tukiomba watu tofauti tofauti watusapoti wakati tukifika kwenye nini paua. Na hata nimekuambia hapa mwanzo kwamba tuna mpango wa kufanya harambee. Atakayewiwa na kazi ya Bwana atusapoti kwa hili. Tutaweza kama Bondeni peke yetu. Ni jambo kubwa sana. Yeah. Tunaomba tu hata asiwe mshiriki, awe mtu wa kawaida tu ambaye amewiwa na kazi ya Bwana atusaidie.
Kwa mtu ambaye anatizama kwa hivi sasa kwa mara ya kwanza, pengine hajui kanisa la Bondeni liko wapi, linapatikanaje, linafikikaje, utupe kidogo mtu angalau aweze kujua kwamba ninapotaka kwenda hilo kanisa liko wapi, ni mtaa gani na ninafikaje, yani kwa maana sasa jiografia nyingine ya kwa maana ya kiserikali.
Iko kwenye kata ya Ilala, kanisa la Bondeni. Lakini njia kuu ya kwenda hospitali ya Frelimo. Kama utatokea mjini, unaweza kupanda magari ya Frelimo, bajaji za Frelimo ukashuka kule, ukatembea tu kwa mguu unafika. Au ukapanda bajaji za kwenda Mkwawa, ukashukia geti kuu la CRDB Mkwawa, ukashuka chini kushoto kwako hapo mpaka kanisa la Bondeni. Linafahamika. Au kuulizia garage Mbala sasa liko karibu na kanisa, ukiulizia tu utafika.
Sawa, tumalizie neno lako la mwisho kwenda kwa washiriki, lakini pia kwa ulimwengu kwa ujumla ambao wanatufuatilia na wale ambao wanawiwa kufanya kazi ya Mungu, lakini wale pia ambao wanatamani kupata neno la kweli la Mungu na kumfuata Kristo katika kweli na iliyoelezwa na yeye mwenyewe.
Ndugu mtangazaji, kazi ya Mungu ina mibaraka. Mimi na unayenioji hapa nimekuwa nikiona mibaraka ya Mungu kwa hii kazi. Siku ukiona nimetoa hela tu hata matofali mawili, kesho napata hela zaidi ya hiyo hela. Kazi ya Mungu ina mibaraka sana. Kwa hiyo napenda kuwasihi sana washiriki, hata ambao sio washiriki, wafanye kazi ya Mungu kwa bidii na wajitolee, wasiwe na kinyongo kwenye kazi ya Mungu. Ina mibaraka mikubwa sana. Unaona? Tusiwe kama kina Anania. Mungu amemwezesha, anaiba ni matoleo ya Bwana, anatoa kiduchu. Wala kutoa inavyotakiwa, anatoa kidogo kwa sababu tamaa za kidunia. Hapana, tuache. Tukibarikiwa tufanye kazi ya Mungu, tutabarikiwa zaidi.
Kwa mara ya mwisho, majina yako na cheo chako?
Mimi naitwa Dickson Kiboe, ni mshiriki wa Bondeni, katibu wa majengo katika kanisa la Bondeni, na ni mwenyekiti wa majengo mtaa wa Bondeni. Makanisa mengine mimi ndio mwenyekiti wao wa ujenzi.
Sawa, nakushukuru sana kwa kila ambacho umekizungumza na tukutakie kila la heri.
Amina. Wewe ubarikiwe sana.
Amina sana. Sawa, ni katibu wa majengo kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Bondeni, mtaa wa Bondeni, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa mtaa wa Bondeni, kanisa la Waadventista wa Sabato mkoa wa Iringa, ndiko ambako kanisa hili linapatikana. Mimi ni Mbushi Kwelasa na hii ni Travel Gospel TV. Asante kwa ambao unatufuatilia, endelea kufuatilia kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kanisa hili, lakini pia kuhusiana na shughuli nzima ya uinjilisti ambayo inafanyika na kanisa la Waadventista wa Sabato, hususan kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania.